Katika uwepo wao, katika presence yao. Tuko pamoja? Ni kama hatupatani, si kama tunapatana. Usiponielewa kwa haya, tutatembea kwenye fundisho hili, nakuwa nilikuacha nyuma na wewe hujafika. Nimesemaje? Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. So huyo mtu atakaa mbele ya nani? Mbele ya nani? Ya ndugu zake, sawa. So neno mbele yao ndiyo neno, sema kwa sauti, ndiyo neno. Na kwa mahali kwingine limetumika neno uso. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu? Neno uso ndiyo neno panim. Na mahala pengine neno panim amelitumia kama mbele yao. Haleluya. So mbele yao manake atakaa wapi? Katika presence yao. Tuko pamoja? Yaani kitu cha mbele, presence yao, ama katika uwepo wao. So Musa alitaka kuona physical presence of God. Haleluya. Uandiki? Oh, la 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 la. Itabidi nirudi nyuma kidogo. Mpaka nikufundisha tu kuandika notes bwana. Nasema hivi. Umeshaandika wewe? Maana unajua unafaa wewe dada unaandika, kuna mtu aliona kitabu chako uliacha hapa. Mtu kaona akasema unaandika notes vizuri sana huyu. Nani alisema? Wale tulipaki hapa mkapata kitabu chake hapa, kuna kitabu kilipaki hapa mkasema huyu ana handwriting yenyewe ya nguvu pia. Sasa sijui kama nafaa nisome hizo notes nione vile huwa anaandika, isiwe tu na handwriting. Kabisa kitabu yake. Si uliacha kitabu hapa? Nilisikia sifa ulipokea sana. Handwriting nzuri. Imesema kwenye Genesis chapter 1 verse 2 kuna neno panim. Amesema uso. Haleluya. Tukija kwa Genesis chapter 16 verse 12 amesema neno panim ndio hili neno mbele yao. So neno mbele yao ndio neno panim. So panim in the presence ama uwepo wa. So Musa alitaka kuona physical appearance ya nani? Suseme kwa sauti. Musa alitaka kuona physical appearance ya nani? Ama presence ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Alitaka kuona presence kabisa, alitaka kumwona Mungu physical. Haleluya. Haleluya. Musa alitaka kuona Mungu physical. Physical. Alitaka muone mwenyewe. Alitaka muone uso kwa uso. Twende Matthew 26:39. Matthew 26:39. Tutaona neno panim. Ngaje hapo linakuwa limetafsiriwa kwa ujue wametafsiri kutoka kwa Kiebrania wakaleta kwa Kigiriki bado. So neno hilo panim lenye limetolewa kwa Kigiriki, kwa Kiebrania kuja kwa Kigiriki utaliona hapa. Hebu tusomee.
26:29. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Matthew
26:29.
Matthew 39.
Nilikuwa nasoma 26, 29.
Yani, ni 26:39.
39. Akaendelea mbele mbele kidogo.
Akaendelea mbele. Hebu acha na mimi sijafika bwana. Sijafika. Ndio vizuri, hebu nikufundishe wewe mwalimu wakati unafundisha neno. Hata afadhali uchukue muda, lakini wakati neno linasomwa na wewe ufanyeje? Mkifungua na wewe ufanyeje? Kwa sababu tunaona vile amesoma, kama hujafungua unaanza kutafsiri ingii kabisa. Si ni kweli? Unaanza kujaribu, hapana, hili neno limetoka wapi hili? Sasa unaweza kuta umepambana pambana tu nalo, lakini utaliweka mahali panastahili. Haleluya.
So ni vizuri maana anaweza kuwa hajasoma penye ulitaka asome na akasoma pale. So ni 26:30. Soma sasa.
Akaendelea mbele mbele kidogo.
Akaendelea mbele
kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, likiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Nani anaweza kunionyesha neno panhim mahali limetokea? Kama umesoma kwa Biblia yako, nani ameliona? Tuseme kwa sauti.
Mbele kidogo.
Mbele Ndio hilo neno sasa limetafsiriwa kutokea kule.
kidogo.
Mbele kidogo. So amesema mbele kidogo. So uso. Ngoja kidogo. Hebu kwanza ngoja kidogo. Matthew 6:16. Ona. Neno ambalo Musa amesema ametumia panhim. Lile Musa ametumia hapo nimewaambia ni appearance, ni kweli? Ama uwepo, ama kutokea, muonekano, kuonekana. Tuko pamoja? So kila Musa ameonyesha pale si uso huu. Tuko pamoja? Si huu uso. Sawa? Sawa. Si uso wa kawaida huu. Matthew 6:16. Fungue sote.
16 6:16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
Wenye uso wa Wenye uso wa Wenye uso wa Hapa ni physical appearance.
kukunjamana. kukunjamana. kukunjamana.
Hapa ni muonekano ama ni uwepo ama ni kutokea ama ni usokani.
Muonekano.
Eh?
Muonekano. Si anaonekana.
So ni kwa kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Muonekano wa kawaida.
Hapa ametumia uso huu wa kawaida kabisa. Hapa anasemaje? Turudi pale. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana. So uso wao unafanyaje?
Unakunjamana.
So ni uso wa kawaida unafanyaje? Unakunjamana, maana ujiumbua nyuso Hiyo si ni physical kabisa, unaona?
sawa.
Ujiumbua nyuso sawa ili waonekane na So watu wanaona nini?
watu.
Uso ambao umefanyaje?
Umekunjamana.
Umekunjamana. Kuwa wanafunga. So mtu amefunga, ona, badala ya kuwa na furaha akifunga, unaona amekunja uso. Ya, wewe unaelewa ukifunga njaa. Kama umefunga unaelewa anga njaa vile inakukonga. Hata huna nguvu kwenye mwili. Sasa huwezi badala kufurahia wakati una yani mbele ya watu unajionyesha, unakunjamana. Na mtu anakuuliza leo Joshua, umekuaje uongei? Ambia bwana, niko katika mfungo. Mtu anakuuliza huna furaha yako ya kawaida, ni shida iko wapi? Namwambia bwana, niko katika. Wangapi wameshaifunga? Ulikuwa na furaha wakati ukianzia kufunga una furaha, unaweza ongeza, ni kweli? Lakini ukishaendelea endelea mpaka sasa umeingia kwa masaa ya njaa kupika tumbo, umepitisha ile saa ulikuwa ukule hujakula, unakwanga bado unacheka. Si nguvu hakuna. So hata muonekano wako, mtu akikuona hata ukitembea uongei na watu. So watu mtu mpaka lazima mtu ajiulize leo umekaje? So wewe kufanya hivyo, lengo la Mafarisayo ilikuwa ukishamuona hivyo ukimuuliza asemeje? Bwana niko kwa mfungo bwana, niko kwa mfungo bwana. Niko kwa maombi ya siku 7. Niko kwa maombi ya siku 3. So hapa ametumia uso wa kawaida kabisa. Haleluya. So neno hili kuna mahali linatumika kama uso wa kawaida na pia kuna mahali linatumika kama uwepo wa. Haleluya. Tuko pamoja. So Matthew 6:16 ni uso wa kawaida tu. So Luka ya picha, hebu tuende Matthew 17 tu kwanza. Matthew 17 verse 2. 17 verse 2 kuna neno tutalipata pale.
Akageuka sura yake mbele yao,
Akakeuka sura.
yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua,
Umeelewa? Umeelewa vizuri? Uso ndio hilo neno lenye tunakifuata.
wake ukang'aa kama jua.
Haleluya.
Amen.
Neno uso wake. Maanake neno uso wake ni muonekano wake. Haleluya. Muonekano wake, kupatikana kwa uso wa Yesu. Yaani kupatilika kwa uso wa Yesu. Uso wa Yesu ulifanyaje? Ulipatilika. Haleluya. Uso wa Yesu ulipatilika kabisa. Na nafikiria wale waliandika haya mambo na wale walikuwa kwenye mahali alikuwa. Si ni sivyo? Na wale walikuwa mahali ambapo Yesu alikuwa. Matthew 26:39 tumesoma. Alafu tusome. Hebu turudi pale kidogo. Matthew 6 26 39. Ilikuwa 26:39. Kitu niangalia pale nione. 26 usafiri katika wapi? 69, soma 69 ya Matthew 26. Tulisoma 39, soma 69.
Na Petro alikuwa ameketi,
Umesoma 60? No, hebu ngoja. Not 60, 67.
ndipo wakamtemea mate ya uso.
So hiyo ni literal uso tu kwa kawaida, si ni sawa? Walimtemea mate kwa uso wake wa kawaida, sawa? So hapo ni uso kabisa, uso wa kawaida. Ni uso wa kawaida. Walimtemea mate. Mark chapter 1 verse 2 naisemaje?
Mark 1:2. Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia.
Na hapa ni Luka ya picha. Haleluya. Ona Mark chapter 1, Mark chapter 1 verse 2. Na mtuma mjumbe mbele ya nini?
Uso wako.
Mbele ya nini? Ya uso.
Wako.
So ni Luka ya picha. Mbele ya uso wako ni Luka ya picha. Hakumaanisha uso kama huu. Haleluya. Ni Luka ya picha. So ametumia uso unaoonekana kufundisha in your presence, kufundisha kitu ambacho kitatokea mbele. Haleluya. Kitu ambacho kitaonekana kitatokea mbele. So sio physical uso. Luke chapter 9:51. Tutasoma 51 mpaka 53. 53. 9 kuanzia 51 mpaka 53.
Luka 9:51.
Tufungue Biblia tafadhali, tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia 9 from 50, 51 mpaka 53. Soma sasa.
Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukasa uso wake kwenda Yerusalemu.
Alikasa uso wake kwenda, ikawa siku zake za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukasa uso wake kwenda, akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso.
Yerusalemu. Yerusalemu. Ya uso wake. Wake.
Ni huu uso wa kawaida.
Presence.
Kama unafuatana na mimi, ni uso wa kawaida.
Mbele yake.
Azungumzie ni mbele yake. Anazungumzia neno uso kama mbele yake, si huu. Tuko pamoja? Ndarudia. Unajua nataka uelewe, tukielewa maana ya hii uso, alafu tukirudi kwa uso wa Musa, kila Mungu anasema wewe niona uso wangu. Sasa tutaanza kuona ni nini Musa, Mungu alikuwa anamwambia nani? Musa. Haleluya. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukasa uso wake, aliukasa uso wake, si literal uso, sawa? Sawa. Anasema ujue mtu kukasa uso wake ni kama mfano kusema wewe unakasana kwenda mahali fulani. Haleluya. Unakasana tu kwenda mahali fulani. Yaani hata mtu akikwambia usiende, wewe unafanyaje? Stabili unanipata? Unaambiwa usiende nyumbani. Wewe unakasa uso unafanyaje?
Naenda.
So kukaza uso maana yake unang'ang'ana tu nataka. So maana yako focus yako iko wapi? Huko huko tu. So si huu. Haleluya. So anasema siku zake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda.
Yerusalemu.
Na tunaelewa Yesu ilimlazimu aende Yerusalemu ndiye apate Yesu alisulubiwa wapi? Wewe hujui Yesu alisulubiwa wapi?
Golgotha ilikuwa wapi?
Eh?
Golgotha ilikuwa
Kwani Golgotha ilikuwa wapi? Ilikuwa nje ya Yerusalemu, hapo kwa lango nafikiria. Kwa gate, huko lango la Yerusalemu. So ilikuwa Yerusalemu, si ni kweli? Leo nimekuweza na kurudisha Sunday school wewe. Ukuje Sunday school ufundishwe. Yeye aliukasa uso wake kwenda, maana si alikuwa amejua ni lazima mateso atayapata kule.
Yerusalemu.
So, hebu nikuulize swali. Ndugu Joshua, wewe unajua Kakamega Mombasa, not Mombasa, Malindi na Mombasa ni tofauti, si kweli?
Malindi iko Kilifi.
Iko Kilifi. So wewe unajua mateso yako yako wapi? Malindi. Na unafaa uende Malindi ndio upate mateso mpaka viwango vya kufa ili ufufuke siku ya tatu. Unajua hiyo. Alafu wakati wewe mwenyewe unajua in record wakati wangu sasa umetimia. Maana kwani Yesu hakujua? Si wakati ilikuwa ni safari bado alijua. So safari ilipotimia yeye kwenda kusulubishwa, alijua pia imefanya nini? Imefika, imekaribia. Wewe unajua tu vizuri siku zako zimekaribia, uko bado uko wapi? Nairobi unakula raha zako tu. Siku imekaribia, unafaa uende kwa mateso. Wewe umeketi, wewe watu wataokolewaje, watasaidikaje wewe? Eh? So Yesu maana kama alipojua siku zimetimia, hakuna mtu angemzuia Yesu asiende wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Hata ungefanyaje? Lazima tu angeenda. Haleluya. Si hata kuna wakati Petro alikataa. Alisema asiende kufanya nini? Kupitia mateso. So angalia, Petro kajaribu kumzuia Yesu, akamwambia nenda nyuma yangu nani? Shetani. Uyawasi aliye ya Mungu na wasi aliye wanadamu. Haleluya. Sasa anasema ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukasa uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Ni kama kutuma watu watangulie mbele yako. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Msamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
Yerusalemu.
Haleluya.
Amen.
Sasa umeelewa pale? Yaani wewe hata ungekuweko wakati ule ungemzuia. Hata ungeenda kuomba na kufunga. Kuna watu bwana wakiamua wanaenda nyumbani, hata ombe na kufunga wasiende wanaendanga. Hata umwambie kuna hatari huku nje nafikiri. Hata umwambie nini wataweka
Lockdown. Lockdown.
lockdown. Hata umwambie wataweka lockdown utafungiwa huko, anasemaje?
Kanipata huko tu
Acha tu nipate huko liwe liwa.
Liwalo.
Amekasa uso. Haleluya. Umeelewa? Amekasa. By the way, kuna mtu hata umwambia, mimi lazima kama nimeshapanga
Kaenda.
nitaenda, hata niwe mgonjwa nitagonjekea kwa gari mpaka nifike nyumbani. Wewe acha zako wewe. So kama huwa unaenda nyumbani, sizungumzii wewe tafadhali, nazungumzia wale wako hapa. So hapo tumeona hivyo. So ni Luka ya ni Luka ya picha pale. Ni Luka ya picha. Kuzungumzia kile ambacho ni cha mbeleni. Uso wake. So sio literal, ni Luka ya picha. Haleluya. Ni Luka ya picha. Luke chapter 12 verse 56. Kwa ndio tupate tu kuelewa Musa alikuwa anaambiwa nini na Mungu hapa. Tunapitia kwa maandiko mengi bwana. Ni safari ndefu by the way. Hatuna haraka. 12:56.
Enyi wanafiki,
Kuni hata mimi ni enyi wanafiki.
mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu.
Ehe.
Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya?
Sasa anaposema enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa, ni uso wa kawaida kweli?
Hana.
Tatu nashika kumbe nanyita sasa. Muonekano si uso tu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Si wa kawaida, si wa kawaida. Si wa kawaida.
Luke chapter 2, Luke chapter 2:35. So kuna kawaida na si kawaida. Kuna uso wa kawaida tunaona na pia kuna uso ambao sio wa kawaida. So, tunafanya hivi ili tuelewe na huu uso wa Musa nao ulikuwa wa kawaida ama si wa kawaida. Haleluya. 2:35.
Nasema, naye mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
No. Si 20. Hebu ngoja kwanza. Nimeandika Luke chapter 2, inafaa iwe Luke chapter 21. Hebu ngoja. Luke 21:35. Wakati mwingine unanukuu vibaya hivi, yaani unakuwa umenakili vibaya. Luke 21:35.
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima.
Uso wa dunia So uso wa dunia nzima, so ni muonekano si huu.
Wa dunia nzima. Nzima.
So naona si huu uso wa dunia nzima. Na Luke 22 64. Luke 22:64.
64. Wakamfunika macho kisha wakamuuliza
Wakamuuliza uliza.
wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga?
Wakamfunika macho. Macho si yako kwenye uso. So hapo si ni literal uso kabisa. Ni wa kawaida huu kabisa, ni wa kawaida huu. Ni wa kawaida. So ni uso huu wa kawaida. Maana macho huwezi funika ukifunika macho sio umefunika uso. Eh? Eh. So ni macho ya kawaida. Luke 24:5. Luke 24:5.
24:5. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wapi? Ameshika chenye nataka hapo kweli. Luke 24:5. Yaani kama ni hiyo nafikiria kuna mahali ambapo nimenakili makosa. Nao ni sawa tu. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama na kufanya nini?
Kuinama
Kuinama. So waliinamisha nini?
uso.
Uso wa kawaida, si ni kweli? Hapa ni uso wa kawaida, waliinama kabisa, uso wa kawaida. So hapo anazungumzia literal kabisa, uso huu wa kawaida. Matendo ya Mitume 2:28. Kwambia maandiko mengi bwana, tunasoma tu ili tuelewe. Kuna uso wa kawaida na kuna uso ambao ni ametumia tu lugha ya picha. Kuna lugha ya picha hapa na kuna kabisa kitu chenyewe cha kawaida tu, lugha ya kawaida ya uso. Acts 2:28. 2:28.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Utanijaza furaha kwa uso, utanijaza furaha kwa uso. Hapa ni lugha ya picha ama ni uso wa kawaida? Nataka mjifunze muelewe kutafsiri maandiko. Hapa vile umesoma wewe unaonaje? Acha kufikiria, sitaki uanze kufikiria kwa akili. Yaani usianze kusema inaweza kuwa hii ama sio hii. Inaweza kuwa wa kawaida, si wa kawaida. Unaanza kuwaza. Ukianza kuwasawasa hapo utaanza kutoa kwa akili. Soma haya maandiko tu. Amenichufisha njia za
Umenijuvisha njia.
Wewe unajua njia za uzima? Unajua njia za uzima? Zinashikika mbele. Amenijaza furaha kwa uso wako. So furaha hiyo imetokana na njia za nini?
Za uzima.
Wewe umeshawahi mshika Yesu literally?
Unasikia alikuweko, lakini unaamini kwamba alikuweko, akafa akafufuka, si ni kweli? So maanake hapa nimetumia lugha ya nini? Ya picha.
Tena anatoa maneno ya Daudi.
Tena ya amenukuu maneno ya nani? Ya Daudi. Na kama Daudi alisema, Daudi alikuwa anatoa unabii kwa kile ambacho Mungu atafanya ndani ya nani? Ya Kristo kwa kumfufua. Haleluya. So hapa ni lugha ya picha. Lugha ya picha, uwepo ama presence, uwepo wa ama presence. Tuko pamoja? Matendo ya Mitume 3:13. Matendo ya Mitume 3:13 inasema.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Umesikia neno mbele ya, mbele ya, umesikia neno ametaja mbele ya nani?
Mbele ya Pilato, ya Pilato.
Unaweza ukasema mbele hiyo ni kama mbele uso wa nani? Wa Pilato. Haleluya. Si ni mbele ya Pilato. Ni kama katika uso wa Pilato.
In the presence of Pilato.
In the presence ya nani?
Ya Pilato.
Ya Pilato. Endele na 19, soma 19 nione na inaki. Umesoma namba kwanza, umesoma 3, umesoma 13, umesoma 13.
15. Siniati 3:15.
3:13.
So tusome.
13. Nasema Acts chapter 3:13. Mungu umesoma hiyo, wewe umesoma hiyo kwa sababu.
Nimesoma hiyo.
Alafu ukiendelea nasemaje?
14. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Endelee.
Unaweza mwenye atasoma asome mpaka, andika mpaka 19 kwa wakati wako utasoma. Ukisoma 16 inasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi, mbele yenu, neno hilo hilo mbele yenu.
Yeah.
Haleluya. Mbele yenu maanake si ni presence yao, si ndio? Katika uwepo wao, katika muonekano kwao. Unaelewa sasa? So ni mbele ya, ni neno mbele ya. So ni mbele, tuliona mbele ya Pilato, in the presence, mbele, uweponi mwa. Tuko pamoja? Narudia. Tuliona mbele ya nani? Ya Pilato. So ni kuna mahali tumesoma ni 28. Ilikuwa wapi? 13.
13.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtu wake, mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkamata na kumkana mbele ya nani? So mbele ya Pilato ni mbele ya Pilato. Mbele ni katika
In the presence.
In the presence. Hallelujah. In the presence. Uweponi mwa. Unaelewa? Uweponi mwa. So alikuwa anazungumzia ufufuo wa Kristo pale. Alikuwa na huyu mwandishi hapa, hiyo ilikuwa ni Injili, anawafundisha watu kuhusu. Sasa anasema nyinyi mliyemkamata mkamkana mkamsulubisha. Maana alikuwa anazungumzia kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Sasa alikuwa anawahubiria Injili. Ufufuo wa Kristo. So kwenye ufufuo wa Kristo, kwenye nini? Ufufuo wa Kristo ndio tunaona usoni wake, usoni mwake. Haleluya. Yaani kwenye ufufuo wa Kristo ndio usoni mwake, usoni mwake, kwenye ufufuo wa Kristo. Andika kwenye ufufuo wa Kristo ndio tunaona uso wake. Kwenye ufufuo wa Kristo ndio tunaona uso wake. Ndio tunaona uso wake. Kwenye ufufuo wa Kristo ndio tunaona uso wake. Kwenye ile ulishike vizuri, kwenye ufufuo wa Kristo ndio tunaona uso wake. Matendo ya Mitume 5, vifungu utavisoma mpaka leo utasarenda wewe. 5:41.
Nataka mtu atusomee haraka haraka ndio tukimbie kidogo. 5:41 Matendo ya Mitume.
Nao wakatoka katika ile barasa wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Nao wakatoka katika
Ile barasa.
ile na 13:24 Matendo ya Mitume. Tunasumbukia hapo hapo.
24. Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake. 13:24 ndio kwake.
Kabla ya kuja ndio coming, kuja kwake ndio coming. So ngoja. Kuja kwake manake, hebu sikia, hebu nikufafanulia vizuri. 13:24. Turudi pale. Matendo ya Mitume. 13:24. Si 13:24. Oh, wait, 13:24. Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli. Hapo Yesu hajaonekana bado, sawa? Habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake. Kabla ya kufanya nini? Kabla ya kukuja kwa nani? Kabla ya kukuja, the coming of Christ. Hallelujah. So hapa ni ubinadamu wake na ufufuo wake. Hallelujah. Anaposema kabla ya kuja kwake, anazungumzia kuhusu Yesu katika ubinadamu pamoja, usisahau, pamoja na ufufuo wake. Haleluya. Yesu alipokuja duniani, kuja duniani Yesu katika ubinadamu ni yeye kufanyika mwili. Ni Mungu kufanyika nini? Mwili. Alipokufa alienda ama hakuenda? So alipokufa ndio kuja tena kwetu. Haleluya. Maana alipokufa aonekane, anapofuka amekuja kwetu. So Yesu alikuja akakaa kwa wanadamu katika mwili akionekana. So alikuja, the coming, amekuja anaonekana. So alipokufa, maana Yesu katika mwili hakuwa na huo uwezo wa kukupatia wokovu. So ilimlazimu afe ndiye afufuke ndiye akupatie nini? Wokovu. So amefanyika mwili, maanake amekuja kukaa na nani? Na wanadamu. Ajieleze mwenyewe, ajifunue kwa wanadamu wamjue. Sasa alipokufa, manake anakufa kwake ndio kuja kwetu katika roho. Haleluya. Maana alijua mwanadamu anahitaji msaada na hawezi saidiwa msaada huu ikiwa Kristo ako nje. Ni lazima Kristo atafanyika msaada ndani yake. So ni lazima akae ndani yake. Ni njia gani angefanya? Ni kufa na kufanya nini? Kufuka. So Yesu kufanyika mwili ni kuja kukaa na wanadamu. Yesu kufa na kufufuka ni Yesu kuja kukaa na wanadamu ndani yao, katikati yao. Haleluya. So amekuja, amekaa, wamemuona. Alipokufa na kufufuka, manake amekuja kukaa sasa mioyoni mwao pamoja na wao. So Isaya anatabiri Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kama Isaya ametabiri Mungu pamoja nasi, manake anatabiri kuwepo kwa Mungu katika ubinadamu pamoja na ufufuo wake. Haleluya. Si alipokuja katika mwili alionekana. Si First John chapter 1 from verse 1 anasema lile lililokuwako tuliliona, tulilishikashika lile neno la uzima. Haleluya. So walimuona Mungu katika mwili, si hawakuona, si ati waliona kitu kingine, walimuona Mungu kabisa katika mwili. So alipokufa akafuka, walimuona ama hawakumuona? Walimuona. So Yesu akacha nini? Alipopaa, maana yake kupaa kwa Yesu ndio kuketishwa ndani ya muamini. Haleluya. Yesu hakupaa mawinguni. Yesu kupaa, neno kupaa, anapotumia neno alipaa, maana yake aliketishwa ndani ya muamini. Haleluya. Si kupaa huku Yesu ako huko hewani huku, au tunaweza mtafuta hewani, no. Ako ndani ya wanadamu waliomwamini. Haleluya. So kuja kwake ndio coming. So ni ubinadamu wake na ufufuo wake. Matendo ya Mitume 13 kuanzia 26 mpaka 36.
Ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosemwa
Kila Sabato.
kila Sabato wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe.
So Yesu Kristo hakupatikana na makosa yoyote ya kuhukumiwa. Haleluya.
Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha ule mtu, wakamweka kaburini.
Wakamteremsha katika ule mti.
Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Unaona, Paulo ameanza kufundisha kuhusu Yesu aliyekataliwa na wana kule Yerusalemu ama kwa taifa la Israeli. Yesu alikataliwa. So anapozungumzia kuhusu kukataliwa, maana yake ni mateso ya Kristo. Anazungumza kuhusu mateso. Mateso inaambatana pamoja na kufanya nini? Kufa kwake.
Kufa kwake.
Haleluya. So Petro alikuwa anahubiri nini? Kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Endelea tu.
31 nasema akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu,
Yesu alionekana siku kani? Siku nyingi. Nataka mtu mmoja ainue mkono anitafsiria hii. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu wengi.
naye mashahidi.
Huu ni wakati Yesu ako kwenye mwili ama ni wakati Kristo amefufuka, amekufa na kufufuka? Tuseme kwa sauti. Hapa alikuwa amefufuka. Haleluya. Tuko pamoja. Aendelea sasa. Na sisi,
Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa.
so habari njema, ngoja sister Mary, niko kwako. Habari njema sasa ni nini? Hebu pigia makofi. Habari njema ni nini? Ni kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Hiyo ndiyo habari njema. So injili ikihubiriwa na hakuna mtu ahubiri kuhusu mauti ya Kristo na ufufuo wake, hiyo sio nini?
Sio injili.
Haijalishi vile atapamba maneno,
Haijalishi sauti.
haijalishi sauti yake vile anataka kulipuka mpaka spika ipasuke. Hiyo tunaita sio nini? Injili. Habari njema ni moja, matukio yale. Niliwaambia Jumapili, nafikiri ni katikati ya wiki kwamba Yesu Kristo alikabidhi maisha yake kwa wanafunzi. Akawaambia, nendeni muwe mashahidi wangu, mshuhudie maisha yangu nikiwa wapi? Duniani. Pamoja nitakapofanya nini? Fuka. So aliwaambia endeni mhubiri kuhusu mateso yangu, kufa kwangu, na siku ya tatu. Na hiyo ndio inaitwa habari njema. Endelea.
Umefikia 31, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa,
Si tuliona Musa walipewa ahadi ya Mungu kufanyika mwili na kufufuka kwake. Namba 33.
ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Ngoja kwanza kidogo. Ngoja kwanza. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi.
Hiyo.
So baada ya Kristo kufufuka, watu wanaishi katika utimilifu wa ahadi ama bado wanaishi kwamba ahadi itatimia?
Katika utimilifu wa ahadi.
So wewe usipatikane unahubiria watu kwamba ahadi za Mungu zitatimia kwenye maisha yako. Ahadi ya Mungu imeshafanya nini?
Ndio.
Mambo ya kusema utapata choo, utapata mke, utapata mume, utasafiri uende ng'ambo, hizo si ahadi za Mungu.
Hiyo si
Haleluya. Hiyo ni ahadi zetu sisi wanadamu. Haleluya. Tuko pamoja.
ni ahadi zako.
Hiyo ni ahadi zako wewe mwenyewe umeahidi utaenda kuoa, utaenda si kwenda wapi, hizo ni zako. Wacha kusema hizo ndio ahadi za Mungu ati zitatimia maishani mwako. Ahadi ya Mungu imefanya nini?
Imetimia.
Zimetimia, na tunaishi katika utimilifu wa ahadi ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja. Mnacheka nyinyi hapa.
Just imagine mtu anasema anataka kuoleka 2025. Alafu anasema ni ahadi ya Mungu. You seriously?
Alafu ukikosa kuoleka,
Alafu kosa kuoleka? Haina.
wakati ambapo umesema utasafiri uende ng'ambo, alafu kufe kabla hujasafiri. Na wewe ulisema na ahadi ya Mungu. Maana Mungu hawezi timiza kitu ambacho hawezi.
Mungu hawezi ahidi kitu ambacho hawezi fanya nini?
Atatimiza.
Timiza.
Lazima atatimiza
Yeah. Hebu sikia nikufichulie siri. Ahadi ya Mungu aliahidi kwamba baada ya kuwa Kristo ameteswa, baada ya kuwa Kristo amekufa, mimi Mungu nitamfufua. Haleluya. So alipomfufua ndiyo siku Mungu alitimiza nini?
ahadi yake.
Ahadi yake. Haleluya. So ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwamba atamfufua nani? Kristo. Na kweli alimfufua Kristo, ahadi ikatimia. Sasa wote wanaomwamini Kristo maanake wanaishi katika utimilifu wa ile ahadi ya Mungu ya kumfufua nani? Kristo. Tuko pamoja? Endelea sasa.
Unajua kwa nini nacheka? Kuna wakati mtu sasa kama zile ahadi promises zile Ibrahimu alipewa. Mtu akasema nitabariki nini nini. Kuna mtu alikuwa anajichapa vile vile. Sasa anachukua vile aliambiwa tabariki sio uzao wako, nitafanya hivi. Sasa anahubiria watu hiyo hiyo akisema ni ahadi ya Mungu.
Haki.
Jinsi na ambavyo Ibrahimu aliambiwa. Lakini sasa ahadi za Mungu hata si mingi. Ahadi za Mungu zinaona zimetimia katika ufufuo wa Kristo.
Yeah.
Alipomfufua hakuna kitu anadaiwa. So usianze kuambia watu kwamba kuna ahadi ambayo Mungu hajatimiza bado katika maisha yako.
Yeah. Hajatimiza bado.
Everything ametimiza katika maisha yako kwa kumfufua Kristo.
So kuanza kusema kina Danieli watakuja kutokea huku mbele mambo walioyatabiri. Danieli alitabiri kuhusu Kristo. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia hii mambo ya kuchora sanamu ya Nebukadneza kanisani alafu mnaweka zile falme vile zilipomoka. Tuacheni mambo hii. Tuhubiri Injili. Haleluya. Hiyo inatusaidia nini? Unachora sijui sanamu ile Nebukadneza aliota ile. Naanza kufundisha watu na kuambia huyu ni mnyama, huyu atatokea na mameno hivi. Mmeleta hizi wanyama, amekaliwa na watu, ana vichwa vingi, watu wanaangalia hizo picha, watoto wakiangalia wanatimua mbio. Mambo ya ajabu sana. Injili ni habari njema, si kitu kinaleta hofu ndani ya watu.
Yes, amen.
Haleluya. Ati usipohubiri Danieli na kitabu cha Ufunuo, wewe si mhubiri. Kwambia tunafundisha kweli za Injili. Haleluya.
Hata hizo vitabu tunaona Kristo ndani.
Kwanza sasa hivi nikisoma Danieli na flow, haleluya.
Amen.
Na flow tu na Danieli, hapa naona haya ilikuwa ni maneno ya wanadamu, hapa nakuja tuachana na maneno ya hao watu, nakuja nakuta kap, nimepata mahali ambapo Kristo amenenwa. Haleluya.
Amen.
So ninakigawanya neno. Nikisoma Danieli nalikawanya neno, natoa Kristo ndani, mambo ambayo yamuhusu Kristo nafanyaje?
Na kutupilia mbali. Kazi mbali.
Mwingine mpaka akaenda akatafutana na kitabu cha Danieli chenye kinafika Danieli 14.
14.
Unajua Danieli yako inafika 12 nafikiri.
Oh.
Kuna kitabu kinafika Daniel chapter 13 mpaka chapter 14.
Eh.
Na ukisoma kitabu hicho, vitu ambavyo utaviona pale ni habari za vitisho fulani fulani, vile manyoka yalifanya nini, mtu akaokolewa hivi, vitu kama hizi.
Eh. Hata
Na vitabu hivyo hata mitume hivyo vyenye havijapatikana vitatu hivyo, hiyo story haijatajwa na mitume. Lakini wewe umejifanya wewe ni zaidi ya mitume, unafufua mpaka unaenda kutafuta hiyo Biblia yenye na vitabu nyingi, alafu unasema hiyo ndio original.
hatuna haja na habari za Enoko.
Sisi hatuna haja na habari za kina Enoko, kina Yedidia, kina Wamakabayo. Sisi hatuna haja hizo. Hii peke yake tu imetutosha. Haleluya.
Sawa.
Mimi nauliza sasa swali moja. Wewe umesoma hii ukamaliza ndio unaanza kutafuta Wamakabayo? Mwingine alienda anatafuta kitabu cha Nikodemo. Kitabu cha Nikodemo anapeana habari ya Nikodemo. Nilisoma hicho kitabu. Hicho kitabu kinasema kwamba Yesu alipoenda kuzimu, mtu alisema Adamu aliokolewa. Alisema Adamu aliokolewa kuzimu. Lakini sasa itakuwaje? Maisha ya kawaida Adamu amemkataa Mungu na akafa kwa kutokuamini. Alafu Mungu amekufa nini? Yesu alipoenda kuzimu akamkuta Adamu baba wa kwanza, akaenda akamtoa kuzimu. Are you serious? Hicho kitabu kiko cha Nikodemo, ndakuja kutafuta mahali nikuambie usome, ni kirefu. Lakini sisi tukiangalia tunaona kwamba Adamu alikufa kwa kutokuamini.
Kwa
Na kama alikufa kwa kutokuamini, hakuna mwanadamu yeyote duniani ambaye atakufa kama hajamwamini Mungu, alafu katika ulimwengu wa roho kule Mungu amhurumie ati sasa anamuokoa. Haiwezekani.
huruma za Baba ni katika
Huruma za Baba ni hapa hapa duniani. Anataka wewe ufanyike makao yake hapa duniani. Ukikataa kufanyika makao ya Mungu hapa duniani, ukafa hivyo, wewe forever hutawahi muonanga Mungu. Umeisha hivyo.
Sasa hivi vitabu watu wanatafuta na nikaangalia, ukipata hivi vitabu vya Ken Enoko ukaanza kusoma, alafu uchanganye na hiki hiki hiki, unachanganyikiwangwa, unakuwa na mapicha mapicha, unakuwa na vituko ndani yako, maana unaona hii picha, unasoma hii, ukija kusoma hii, hapana, aliingia akilini hii inapinga hii, alafu unasema Biblia inajipinga. Are you serious? Hitimisho lako inakuwa ujue hizi Biblia wakati mwingine hao walikuwa tu ni wanadamu kama sisi, wangekosea tu, sawa walikosea. Haja yako hiyo. Endelea kusoma. Na unakumbuka tulikuwa sister Misi, tulikuwa na hivyo vitabu, tulikuwa tumeenda sana.